HAROUB TV Online kutoka kiwanja hapa wilayani Chunya, fainali za Kasaka Cup kwa mwaka 2021. Nilinaye ni mbunge wa Kyela Ali Jumbe Kinanasi. Umehudhuria mashindano haya mpaka sasa hivi ni mapumziko, goli 2-1. Ukiwa kama mbunge na mbunge mwenzio ameandaa mashindano haya, kipi ambacho umejifunza na nini unataraji kufanya ndani ya jimbo lako?
Wanafunzi kadhaa kama wanaweza kuingia.
Ndugu mtangazaji, nilichojifunza leo ni kitu kikubwa sana. Leo Mheshimiwa Kasaka ametuma ujumbe kwamba kwenda bungeni hakubahatisha. Mimi nilichovutiwa nacho sana hapa ni jinsi wananchi wa Chunya walivyoitikia wito huu wa kuja kumunga mkono mbunge wao. Kwa kweli nataka kusema kama kuna wakati ambao Mheshimiwa Kasaka anatakiwa ajivune na atembee kifua mbele, ni leo.
Naam, umeiona haya na nini hasa wananchi wa jimbo la Kyela watarajie kutoka kwako mara baada ya kuona na kujifunza kutoka wilayani Chunya kwa mbunge Kasaka?
Ndugu yangu, tunapotembea, tunapoishi, siku zote ni shule. Mimi hii leo pia ni shule. Leo nimepata shule kubwa sana na nataka niseme nimejifunza, na mimi nitataka nifanye kikubwa zaidi ya hiki. Lakini zaidi ya hayo nimefurahi sana. Sikujua kwamba Wanachunya wana wachezaji wazuri namna hii. Wana wachezaji ambao wanacheza mpira ambao naweza nikasema hii ni draft. Timu zote mbili zina uwezo sawa, wanacheza vizuri.
Na tulitoka jimboni kwako kwenye michuano ile ya Kokoa. Tumekuja kwa Kasaka sasa. Msimu ujao na utazamaji hasa katika kuhakikisha jimbo lako la Kyela linapata burudani na unainua vijana, vipaji vya vijana na uchumi kwa ujumla kwa vijana wa Kyela.
Nataka nikwambie, lengo sisi ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ni kuinua vipaji na kukuza michezo. Nikwambie na nikuhakikishie, sitaanzia hapa juu tu, nitaanzia sekondari, tutapanda juu, na nitamshauri hata Kasaka kwamba bado kuna sekondari ndiko vipaji vinakoanzia, ili baadaye tupande. Lakini nawahakikishia safari ijayo mambo yatakuwa mazuri zaidi ya safari hii.